Guys. Hey, siku ingine njema, Mungu ametubariki, amebariki hii siku tukakuwa uhai, ametupa uhai, yaani ni ishara ya kutosha, ametubariki. Kwa hivyo siku ya leo nawashukuru kwa kuwa pamoja nami na wale ambao wanaendelea kunisupport, those who are supporting me, thank you, and those, yani wale wamekuwa wakiendelea kunisupport, wenye wanaendelea kufanya hii channel ikuwe mzuri, thank you, thank you, God bless you so much. Today I'm very excited, I'm very happy, I'm very proud of you guys. Yani I'm very proud of you guys kwa kuwa mmenisupport na tunaendelea vizuri. Mimi sina la kuongea mingi, lakini nasema tu tunaendelea vizuri. Ila mimi na msisahau kusubscribe, kushare and comment. Ukisubscribe, that is the only way that you can support me. Na mimi nitashukuru sana. Nitakuwa be very happy, very happy because you are still supporting me. Today I'm very happy and at the same time I'm very sad. Mimi nina uchungu sana kwa maana kuna mambo kadha wa kadha katikati ya wiki mimi nimeyaona na ijakuwa mambo inaweza nifurahisha. Kile ninachosema ni kwamba wakati mwingine wazazi hukosea ama wanakosa kucheza wajibu ama wajibu ambao Mungu amewawekea kusaidia watoto wao. Kwa maana kwa miaka 11 kuna jamaa tulijuana, hata si kujuana, nilimjua mimi, nimemjua for 11 good years. Na huyu kijana, wacha nimuite kijana, mahali nilimjua akiwa na akilala, ndipo baada ya miaka 11 bado anaendelea kulala hapo. Na siwezi sema ni chokora, kwa maana chokora anaweza aenda ajifiche mahali ambapo anyeshewi na alale. Anaweza tafuta huko kwa mavibanda, ajiingize huko mahali anyeshewi kwa miaka 10 na ajifiche na akuwe ako sawa. Huyu jamaa kwa miaka 11 ile ambayo mimi nimemjua amekuwa akilala nje. So the last 10 years hiyo rain yote imenyesha, ile mvua yote yote imenyesha, huyu jamaa amekuwa kwa hiyo mvua all those 10 years. Sielewi makosa ilikuwa ya mzazi ama makosa ilikuwa yake ama pengine makosa ilikuwa ya mtu wa dunia akamfanyia vibaya. Si watu wote wanapenda watoto wako, kwa maana mara nyingine tunakosea, mara nyingine sisi tunakosea, na unapata kwamba makosa yetu sisi inatukura sisi ni wachawi wa kuroga maisha yetu, na makosa ingine inaweza tokea upate wajibu ama responsibility zile za mzazi ameregeza mkono afanye. Kwa maana kwa mfano Mungu anapea mzazi kazi ya kufundisha mtoto wake, ndio maana vitu kama hizi zisitokee. Ukisoma Deuteronomy 6, chapter 6 verse 6 to 7, the Bible says, "This commandment that I command you today are to be on your heart," zikuwe katika roho yako, impress them on your children. Yani anaambia wazazi wa impress sheria za Mungu ama wapeleke watoto wao sana katika mambo ya Mungu, ndiposa watoto wao wasije wakaja na kupotea na kupatana na changamoto ngumu katika maisha yao. Impress them on your children. Ni Mungu anaambia wazazi, talk about them when you sit at home and when you walk along the road and when you lie down and when you get up. Huyu ni Mungu anaongelesha wazazi, waelezee watoto wao wasije wakajipata babaya. When you read in the book of Proverbs 22:6, the Bible said, "Start children off on the way they should go. And even when they are old, they will never or they will not turn from it." Ukifundisha watoto wako ile njia inafaa, hata wakizeeka hawatawacha hiyo njia.
What if you don't teach them? What if you don't teach them? Na kama wafundishi? Na kama wafundishi? Because mistake kubwa ile ambayo tunafanya ni wazazi kukataa wajibu wao, ile kazi yao wanafaa kufanya ndio wachangie maisha ya watoto wao wakuwe wazuri. Hapa Mungu anaambia wazazi, fundisheni watoto wenyu njia na namna vile watakuwa njia ile ya kweli, ambayo ni Yesu Kristo ndio njia ile ya kweli. Kwa hivyo ukisukuma mtoto wako kwa mambo ya Mungu, utakuwa umemsaidia sana, utakuwa umemwelekeza kwa njia ile iko sawa. Kwa hivyo mzazi anaambiwa na Mungu, staff children off on the way, or teach your children on the way they should go, the right way, ile njia ya ukweli, ile njia mzuri, ndiposa mtoto asije akajipata kwa mambo mahali pabaya kwa sababu hakufunzwa na mama yake. When you read in the book of Isaiah 49:15, the God is asking this: Can a mother forget the baby at her breast
No, she cannot.
and have no compassion on children she has born? Though she may forget, anaweza sahau, I will never forget. Lakini Mungu hawezi sahau. See, I have grieved you on the palms of my hand. Your words are ever before me. Mungu anasema tena, kuna mahali anasema in the book of Hebrews 12:11, no discipline seems pleased at the time, but painful. Later on, however, it is produced harvest of righteousness and peace for those who have been trained by it. So after you have trained your children, umewatrain, there is harvest. Kuna kuvuna. And when you fail to train your children, kuna shida. Atavuna kile ulichomfundisha, na kama hukumfundisha, atakuwa na shida. Huyu jamaa, I'm going to display the video hapo mbele, mtaona ya kwamba huyu jamaa kwa miaka 10 amenyeshewa na mvua nje for 10 good years. Ai, so painful. Akiwa nje akinyeshewa na mvua, njaa anapitia. Nani imagine zile shida anapitia pale nje for 10 years. Ai, it's so painful. Na ni mtoto wa mtu, na kuna watu wao, lazima kukuwe na watu wao. Kwani amezaliwa na nani? Kwani ametoka mbinguni direct? Kwa hivyo kuna watu wao, na mimi as I'm going to display this video on there, nikienda kuwekea hiyo video hapo, please, ukiwahi patana na hii video na unajua huyu jamaa, jua vile atasaidika. Ako pale kwa ndani, mumtafute, on you call me, I'm going to direct you. This guy for 10 years akiteseka bana. Sisi sijui wazazi wako na shida gani, sijui. Na ndio maana Mungu unaona anaambia watoto nao, angalia, anaambia in the book of John 5:21 and 1 John 5:21 anaambia, dear children, keep yourself from idols. Watoto mwachane na mambo ya sanamu, kuabudu sanamu, masigara, pombe, miraa, hizi vitu zitafanya mtu ateseke. Mjaribu kukaa zile njia ambazo zinampendeza Mwenyezi Mungu. Mimi kile najaribu kusema, nasema ya kwamba tumepewa wajibu na Mungu, yaani sisi tujiondoe na tujichunge na sanamu. Sanamu ni nini? Kwa maana sanamu ni zile vitu ambazo tunafanya ambazo hazina faida katika maisha yetu, na pia zile vitu ambazo hazimpendezi Mwenyezi Mungu. Kwa maana sanamu ni kuabudu miungu zingine, ni kuabudu na, yani you are serving other gods, yani wewe unaabudu miungu zingine. Na wacha niwaambie, it is so hurting that we are serving other gods na tunasahau na ule Mungu ambaye ametuumba. Let me tell you something that you don't know. Kama maisha yako umeamua kumtumikia shetani, Utakuwa na shida, kwa maana shetani ako na malipo yake. I want to encourage you. Shetani ako na malipo yake, ako na malipo yake, na lazima akushughulikie ndio ukae na yeye. Mbona Mungu anakuita kwake bure na umfanyie kazi ya kubariki? Yeye shetani anakunyang'anya kile kizuri ambacho utakuwa nacho, yeye mwenyewe anakunyang'anya. Ndio maana nawaambia Mungu anawapenda sana. Imagine Mungu anapenda mtu kwa miaka 10, mtu ananyeshewa na hiyo mvua yote nje for 11 good years, nje akinyeshewa na mvua 10 good years, akiwa nje 10 good years. Hebu nirudie tena, 10 good years mtu akiwa nje akinyeshewa na mvua. That is love. Hiyo ni ishara ya kutosha Mungu anatupenda. Ingekuwa ni wewe miaka 10 uko nje unanyeshewa na mvua, mtoto wako miaka 10 nje for 10 good years ananyeshewa na mvua. It's so painful. 10 good years akilala nje, kukula ni shida, ni kukula mikuka, kung'ang'ana na nini. I want you to tell you guys, huyu jamaa anang'ang'ananga kukula, yaani unapata ya kwamba anakula mikuka. I'm going, mimi video naweka hapo, anakula mikuka zile zimeharibika, yani it's like amerogwa na akaonyeshwa sasa hiyo mikuka ndio, yani ndio kila kitu. Then guys, I want to say something. Yani maisha is all about God. Kama ni kuishi, tuishi kwa sababu ya Mungu, na kama ni kukufa, tukufe kwa sababu ya Mungu, lakini tusiache. God is saying that children are the crown of age. Wewe wako mtunzi umemwachilia, that time of ageness come. Huko uzeeni ukifika na utakuwa na mtoto mzuri wa kukulinda, utalindwa na nani? Mungu akasema parents, they should be proud of their children. Parents, they should be proud of their children. Nyinyi mmezaa, but you're not proud of your children. Miaka 10 unaachilia mtoto pale nje, anaanza kuungua, anapatwa na shida. I want to encourage you today. When you read in the book of 1 Thessalonians 5:11, the Bible says, therefore, I encourage one another and build each other up, just as in fact you are doing. We have to encourage one another. We have to build up one another. That is the fact. Tunafaa tusaidiane, tuongeleshane. Mzazi kama amelemewa na mtoto wake, mwingine anatokea anamwongelesha, anamwambia this is the right way to do. Hivi ndio huu mtoto wako ako na tabia mbaya, msaifanye hivi na hivi akuwe mzuri. When you read Isaiah 40:31, the Bible says, but for those who hope in the Lord will renew their strength. They will soar on wings like eagle. They will run and not grow weary. They will walk, not be faint. Yani tukiweka tumaini, tukisukumia watoto wetu kwa Mungu, hakutakuwa na shida. When you pass through the water, it will be with you. And when you pass through the rivers, they will not sweep over you. When you walk through the fire, you will not be burned. The flame will not set you ablaze. That is Isaiah 43 2. I'm giving you a word of encouragement. Leo nasoma tu because I'm feeling so. Joshua 1:9, the Bible says, I have not commanded you, be strong and courageous. Do not be afraid, do not be discouraged, for the Lord your God will be with you wherever you go. And the Lord himself God before you, he will be with you. He will never leave you nor forsake you. Do not be afraid, do not be discouraged. Deuteronomy 31:8. 2 Corinthians 1:3-4. Nasema, praise be the God and the Father of our Lord Jesus Christ, and the Lord of our compassion, And the Lord, the God of all comfort, who comfort us in all our troubles, so that we can comfort those in trouble with the comfort we ourselves receive from God. Yani there is a comfort that we receive from God, and you should use that comfort to comfort others. Mungu anasema, come to me, the book of Matthew 11:28, come to me and all you who are weary, have burdened, and I will give you rest. Matthew 11:23. When you read it, 1 Corinthians 15:58, therefore, my dear brothers and sisters, stand firm, let nothing move you. Always give yourself fully to the work of Lord, because you know that your labor in the Lord is not in vain. Baby. Yes. The fact that you are talking about is Psalms 121. 1
Psalms
121. 1 2. Psalms 121:2, the Bible says, I lift up my eyes to the mountain. Where does my help come from? My help come from the Lord and the maker of the heaven and the earth. That is Psalms 121, 1 2. And Hebrews 10:24 to 25, the Bible said, and let us consider how we may inspire one another on toward love and good deeds, not giving up meeting together, as some are in the habit of doing, but encouraging one another, and all the more as you see the day approaching. That is Hebrews 10:24 to 25. I'm just encouraging you. Guys, now some encouragement verses. I want to help someone. When you read the book of Psalms 31:24, the Bible says, be strong and take heart, all you who hope in the Lord. Be strong and courageous. Be strong and take heart, all you hope in the Lord. When you read Corinthians 16 to 13, the Bible says, be on your guard, stand firm in the faith, be courageous, be strong. God is telling you, be courageous, be strong. I've told you these things so that in me, you may have peace. And in this world you will have trouble, but take heart. And I have overcome the world. Yani kwa hii dunia, that is John 16:33. Kwa hii dunia utapatana na shida, lakini jitie nguvu. The reason why I'm reading this, I've just started this program ya kuongea na watu because I've realized that people, they don't know the Bible. So I've identified different verses from different books that I'll be using them to encourage you. The moment mimi nimekuja, it's all about speaking the word of God. Na mimi naleta story ambazo, like hiyo story ya hiyo kijana, niko na ka clip kidogo ya video. I'm going to display it up. Nitaiweka mtaiona. But kuna kitu moja ambacho nataka kusema, msidanganywe na watu. Even God himself is telling you, msidanganyike, msidanganywe na watu. God loves you. It doesn't matter ni magumu magapi umepitia. It doesn't matter how they say about you. It doesn't matter vile maisha yako imekuwa magumu. I want to promise you that God is going to help you. He is going to give you rest. Utapumzika. That is your time. Just be, take heart, be strong, be courageous, stand firm. Put your hope to Jesus. Trust Jesus, and He's going to give you good life. Atakupa maisha mazuri. It doesn't matter how the people will always talk about you.
But God is there about to protect you, to help you, to give you better life, better future.
Sawa.
Hey, utaendelea hata ijalishi watu mambo itakuwa namna gani. Na wale wa, kwa maana nimeona watu, people you are forgotten about, yani mtu anakosea kidogo, watu wanaongea mambo mingi, wanamsukuma aachilie imani.
Kwa sawa? Kwa kuna sawa.
Sisi wote hakuna mtu mwaminifu, hata Biblia imesema hakuna mtu msafi. We made a mistake every time, every day, but God loves us. Makosa yako isije ikatumiwa na wanadamu kukurudisha nyuma. Just be careful on what you're doing. Some of us na wengine our past saizi ndio inatumiwa kama weapons kuturudisha nyuma. Hapana, no, our past lazima ikufe.
Nikuletea.
Itakuwa tu ni testimony tunatoa that sometimes back this is the life that we used to stay. Lakini maadui ni wengi. Unapata kwamba nilisikia hapa kwa mitandao msichana anaitwa Katungwa, ati kwa sababu ya kitu kidogo watu wana expose hiyo video all over the world.
It's so sad. Miaka.
Let me tell you, leo hii utacheka Katungwa, kesho ni wewe. Story ni ya Katungwa na unafurahia sana Katungwa akitanzaa kwa mitandao, nyinyi mkiweka hizo video, kesho ni nyinyi. What comes around, what goes around comes around. Mkatae ama mkubali ya kwamba leo hii utachekelea huyu, kesho ni wewe. Kwa hii dunia kile kinadumu ni uhusiano wako na Mungu, hakuna kitu kingine. Hii mambo ingine ya dunia bure kabisa, hata Bwana bure kabisa. Kile kinadumu ni uhusiano wako na Mungu. Kitu kidogo mtu amefanya, maadui mmetokea, mnataka kumshusha nyuma. Wacha niwaonye ya kwamba Mungu anapenda watu wake. Have a story to tell that there is a guy for 10 good years, for 10 good years ako pale anang'ang'ana na mvua na njaa, kulala kwa baridi for 10 good years. And then you tell God, unaambia Mungu apende watu wake. If it was you for 10 good years uko nje unang'ang'ana na maisha. Let me tell you guys, God loves us. Mungu anatupenda na anatupigania kila wakati. Huyu jamaa for 10 good years ako nje anang'ang'ana na mabaridi, njaa, yani mpita njia na watu wengine nao niliona wanamfukuza, wanamkimbiza, wanampiga mawe. Huyu si wazimu. Huyu jamaa something went wrong. So for 10 good years ako nje anang'ang'ana. It means God loves us. Hiyo imenipea nguvu. Saa ingine mimi nachukulia makosa yangu na nasoma kwa makosa yangu. So guys, I want to tell you, wewe kama utapatana na hii video, listen what is there. Sikiza kenye kiko ndani, ndicho cha maana. Dunia imeharibika wapendwa, something went wrong. Hii maisha si mchezo. So nikimalizia, na pia niko na video zingine. The other day I've just met with Mwalimu Ndacha. He's a teacher of word. I hope that video we are going to analyze. But that guy is doing good work. Anafanya kazi nzuri sana. I appreciate you, Dacha. God bless you so much. Mungu akubariki sana Dacha. Unafanya kazi nzuri. Kwa hivyo Mungu awabariki sana na wawe pamoja nanyi. Na ninaenda, nimesema hiyo video nitaweka pale, na kuna kitu nilisema the moment nikimalizia nitakuwa natoa tukaushuhuda kidogo, nawapea about my story kidogo, and then like 5 minutes and then tunamaliza. So today nitaeleza tu kidogo my life when I was in high school. Not even in high school, vile nimekuwa nikisoma shida. So kwetu tumekuwa na shida sana, I've been struggling with life. There so that nini some nini. So it was so hard for me. Now, at that time I was in the primary school and high school. Nobody wanted to understand me. Would understand me.
Hakuna mtu angenielewa, but I want to say this, God alinielewa. But nilisoma na shida until nikakuja the end of my academic in primary school and in secondary school. So guys, I'm doing this because I have that passion. Mimi napenda hivyo. So God will bless you so much na atakuwa pamoja nanyi. Na yule msisahau kusubscribe tafadhali. I have a channel inaitwa Kalonzo TV na ndio hii inaleta hizi information. Please, please guys, subscribe. Mimi nataka tu nifike 300 kwanza, nisimamie hapo. Subscribe the channel, tusonge, tusonge. Hiyo yani ukinifanyia hivyo utakuwa umenisupport. It will be a good work. So guys, support me with this channel ndio nipate nguvu hata ya kutoka nje na waletea information za nguvu. Please subscribe my channel Kalonzo TV YouTube, Kalonzo TV Online TV YouTube. Thank you very much. God bless you.